Okay, mwanamke aliumbweje na Mungu? Nyinyi mnasomaga kwenye Biblia yenu Mungu alichukua ubavu, si ndio eh? Kwa lugha ya Biblia ambayo mimi nimesoma, Mungu alichukua seli ya X kutoka kwa nani? Kwa mwanaume. Kwa hiyo X za wanawake ni za nani? Eh? Mnajifanaga tunataka haki zetu. Ipi? Wamama anawauliza ni ipi hiyo haki yenu? Sasa leo wababa tumeamua tunataka X zetu. Mtu msituzoeza, mturudishie nini? Mpaka hapo nilikofika, nani amenielewa? Nipungie mkono. Sasa sikiliza vizuri, Yesu na Adamu, kabla Adamu hajatenda dhambi, kuna vitu anafanana na Yesu. Ili Yesu azaliwe, Biblia yako ukisoma, malaika alienda kwa mwanamke, kitabu cha Luka 1:35, akamwambia hivi, we mama, utashika mimba, utamzaa mtoto. Mama anamwambia mimi ni bikira, sijawahi kushika mimba, itakuwaje? Akaambiwa Roho wa Mungu. Sikiliza vizuri, yule Roho wa Mungu ambaye mara ya kwanza Adamu alipuliziwa akawa ndani yake, yule aliyeipulizia roho yake ikae ndani yako, yeye mwenyewe ataamua yeye kuwa ile roho na ataingia ndani ya tumbo la mwanamke. Nani amenielewa? Nipungie mkono. Sikiliza, alichokipoteza Adamu ni roho, anachokirudisha Yesu duniani, ile roho ya Mungu iliyopotea ndani ya Adamu ambaye ni Mungu mwenyewe aka